Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa naswali ala rasulil karim. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana darasani tukiwa tunaendelea kuelekezana, kuelimishana na kukumbushana kwa wale wanaokuwa wamefahamu mapema lakini wakawa wamesahau. Sasa leo bwana, tutaendelea katika majina yale 28 ya Barhatih katika matumizi yake mbalimbali. Mpaka sasa tumekwisha angalia takriban klipu 6 zinazozungumzia majina haya Barhatih. Sasa kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii au kuitazama klipu hii, basi kuna klipu 6 zimezoeleza siri mbalimbali za majina haya ya Barhatih. Kwa hiyo unaweza ukaitazama hii, baada ya hapo ukatazama na zingine ambazo hujaziangalia katika chaneli hii. Utaenda kujifundisha mambo mengi sana, mambo makubwa sana ambayo yatakusaidia katika maisha yako. Leo tuko katika kile kipengele kidogo cha kombe la Barhatih. Tumekwisha angalia mambo mbalimbali, lakini tukawa tumegusia kombe la Barhatih, namna gani unaweza kutengeneza kombe. Lakini nikasema kombe lipo la aina mbili. Kuna kombe lile ambalo unaambiwa tuandika majina haya kwa utaratibu huu, au andika aya hii, au andika sura hii, alafu yakaoshwa yale maandishi ukanywa, na unaandika kwa kutumia wino wa zafarani. Kombe la pili ni lile ambalo unaambiwa andika aya hii au sura hii au majina hili au majina haya, alafu ukishayaosha yale maandishi tena yale yale maji unayasomea tena nini? Labda unasomea aya fulani au sura fulani au majina fulani au jina fulani kulingana na mahitaji ya jambo hilo. Kwa hiyo tuko katika kipengele hicho cho cha kombe la majina 28 ya Barhatih. Sasa leo bwana, tutakwenda kuangalia tatizo la kwanza, ni tatizo la kutibu matatizo ya nguvu za kiume. Najua hapa bwana kutawagusa wanaume wengi. Kutawagusa wanaume wengi. Mimi tiba hii na kufundisha leo hapa nimewafanyia watu kadhaa. Kuna watu walinipa mirejesho kwamba mimi nilikuwa sina uwezo kabisa hata wa kumgusa mwanamke. Hata nikijitahidi kufanya haizidi dakika moja na kuwa tayari nimeshamaliza. Wengine wanasema mimi sijai kufurahia starehe ya tendo la ndoa kabisa. Lakini nilipofanyia tiba hii hapo hapo mambo yalibadilika. Sasa anauliza swali, tatizo lilikuwa ni nini? Yaani mtu ameshangaa sana kwamba baada ya tukio hilo yeye amekuwa tofauti na vile alivyokuwa. Yaani alikuwa ashazoea kwamba ndivyo nilivyo, lakini bahati mbaya amefanya tiba hii akatumia, alafu siku hiyo hiyo mambo yakabadilika, akaweza kufanya, akaperform vizuri. Kumbe vitu kama hivi unakuta kuna vifungo vingine vinakuwa ni vifungo vya kijini. Mfano, jini ana uwezo wa wewe kukufunga nguvu za kiume. Miongoni mwa klipu iliyotangulia kabla ya hii, ambayo ilikuwa ni klipu ya 6, nilisema vifungo vipo vya aina nyingi. Mtu anaweza kafungwa kutokumuingilia mkewe, mtu anaweza kafungwa kutokuingiliwa na mume wake, hususan mwanamke. Inamaanisha yule akifungwa anakuwa hata akikutana na mume wake anasikia maumivu makali na anahisi kubakwa, yani kama vile anabakwa tu, hana hisia. Hivi ni vifungo. Kuna vifungo vya riziki, unafungiwa wewe usipati hela, biashara zisiendi. Kwa hiyo unapozungumzia kifungo unazungumzia nyanja pana sana. Sasa kwa issue ya nguvu za kiume, kuna wanaume wengi wanakuwa wamefungwa katika issue hii ya nguvu za kiume, ila sasa anakuwa hajitambui. Na zipo njia mbili za kumfunga mwanaume, au anafungwa kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni kifungo kinachotokana na uchawi. Yaani unaweza ukafanywa uchawi wewe wa kufungwa. Ima anaweza akakufanyia mwanamke unayekaa naye. Kwa mfano, unaweza ukawa ulikuwa na mwanamke katika mahusiano, baadaye yakatokea mambo yasiyofahamika, mkawa mmeachana, au mkasema bwana tuishie hapa, tuishie hapa. Yule anaondoka kule, ana maumivu, yawezekana aliwekeza nguvu nyingi sana kwako, akaamini wewe ndio mtu wake, alafu ghafla umebadilika na unakwenda kuoa mwanamke mwingine. Huyo hawezi kuridhika, anakwenda kuzikaza. Anakwenda kwa mtaalamu, anasema naomba uniangushie yule pale, muangushe chini kule. Kwa hiyo kule unapigwa nani? Unapigwa kombola linakwenda kuangusha nguvu zako za kiume, unakuwa unashindwa kumuingilia. Kwa hiyo yeye anachoamini kabisa, maadamu ameniacha mimi, ameenda kuoa mwanamke mwingine, basi yule mwanamke nahakikisha Ili asiendelee kukaa pale, basi na hakikisha yule bwana akose nguvu za kiume. Tuone kama yule mwanamke atavumilia ile ndoa kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo haya yanatokea na watu wanafanyiana kabisa. Aidha unaweza ukafanyiwa hata bila kosa hilo la kwamba umemwacha, maana kuachana kupo na Mungu karuhusu watu waachane itakapofikia watu kutokuelewana kabisa kwa dini ya Kiislamu. Lakini kwa hizi dini zingine sijui sheria zao, maana kuna wengine wanasema mpaka mtu afe ndio utaweza sijui hakuna kuachana mara hivi mara hivi. Sasa kuna sheria zingine zinakuwa ngumu kidogo, lakini dini ya Kiislamu imeweka wazi kuachana kupo na mtu anaweza kamwacha mtu ikitokelezea mambo ya sintofahamu, mmekwenda katika masolution mambo mbali sehemu mbalimbali, hamjapata solution lenu, basi mnaweza mkaachana na maisha mengine yakaendelea, ili isifikie ile hatua ya kufikia watu kuzuliana au kuuana. Vile vile kifungo kingine kinaweza kikasababishwa na jini. Jini mahaba. Jini mahaba akikukalia wewe mwanaume, cha kwanza anaweza kufanya vitu vingi, ila cha kwanza anachoweza kukumudu wewe ni kukuvunja nguvu zako za kiume. Lakini cha ajabu sasa, katika ndoto akikujia wewe utaperform vizuri, yani utafanya vizuri mpaka utasema hii si ndio starehe inavyotakiwa. Ila ukikutana na mwanamke wa kibinadamu huwezi kufanya vile ambavyo unafanyaga kwenye ndoto. Kwa hiyo ukiona hichi kitu basi ujue tayari umeshafanywa vifungo vya kijini. Na mara nyingi utakuta ndotoni unafanya vizuri, lakini kikawaida unashindwa, unafeli. Kwa hiyo vitu vipo vingi, mambo mengine sijui hayo ya mishipa, si imefanyeje, hiyo ni ya kibiolojia na yenyewe yanawezekana kupitia majina haya haya Barati. Sasa tukaiangalie jinsi ya kutibu tatizo la nguvu za kiume kwa wanaume kwa kutumia majina matukufu 28 ya Barati. Kwa mwenye shida yoyote ya nguvu za kiume, iwe ni ya kibiolojia au ni ya kijini au ni ya kichawi, maadamu tu wewe una shida hii, fanya yafuatayo. Utachukua karatasi ile plain paper au white paper, ndio inatumika zaidi. Kisha utaandika majina yote 28 mara tatu. Kwa utaandika jina la kwanza mpaka la 28. Tena utachukua tena karatasi nyingine utaandika jina la kwanza mpaka la 28. Kama haitotosha majina 28 kuandikwa kwenye karatasi moja, utachukua na nyingine na nyingine mpaka yatoshe, ndio utahesabu moja. Kwa majina 28 yataandikwa kwa idadi ya mara tatu. Sasa hapo watu wanashindwa kuelewa. Ukimwambia akiambiwa aandike majina 28 ya Barati mara tatu, yeye anaandika yale matatu ya kwanza, Barati, Kari, Tatiri, A, A. Inatakiwa liandikwe kuanzia jina la Barati mpaka jina la Shamkabaru kule, alafu liandikwe tena jina la kwanza mpaka la 28, hivyo hivyo mpaka yatimie kwa idadi ya mara tatu. Kwa hiyo 28 mara tatu utapiga hesabu yatakuwa ni majina mangapi, yameandikwa kwa idadi mara ngapi. Yakishaandikwa kwa idadi ya mara tatu, tena hapo unatumia wino wa zafarani. Wino wa zafarani au ile karafudi. Kama sasa hivi karafudi ndio imetawala zaidi katika maduka yote yanauza dawa za kisuna, ukienda utaambiwa tu karafudi, karafudi, karafudi. Ni wino mwekundu. Wameandika karafudi kwa sababu inaweza kutumika hata kwa kuliwa, ukanywa. Ndio maana wakakurahisishia kwamba karafudi. Ila zafarani pia ipo, zafarani piwa kabisa. Sasa twende tukaangalie utaratibu. Yakishaandikwa hayo majina mara tatu kwa kutumia wino wa zafarani au hiyo karafudi, kisha maandishi hayo ya hizo karatasi utayaweka kwenye maji ya ujazo wa lita 2. Maji ya ujazo wa lita 2. Kisha ndani ya maji hayo utaweka na asali kiasi cha nusu lita. Ndani ya maji hayo utaweka asali kiasi cha nusu lita. Kisha utatia na sukari ya mawe kiasi cha kiganja cha mkono. Sasa watu watasema, sukari ya mawe ndio sukari gani? Sukari ya mawe ni ile sukari ambayo inakuwa kwenye vibonge bonge vikubwa vikubwa. Kuna ile ya unga kabisa, ile chenga chenga kabisa, ni ipo piwa kabisa zaidi. Sijui naeleweka, ila utanielewa tu. Ipo sukari sasa hivi sidhani inapatikana, lakini kwa uchache. Yenyewe inakuwa ni nene nene, yani inakuwa haijasagika sana. Kuna ya unga zaidi na kuna ile ambayo haijasagika sana. Sasa wewe chukua ile ambayo haijasagika sana. Chukua kiganja cha mkono, tia ndani yake mwenye yale maji. Ukishatia ndani yake kiasi cha kiganja cha mkono kimoja, yani kiganja cha mkono kijae. Hapo itakuwa ni kama vijiko 5 au 6 au 7 vivi vya chakula ndio vitajaza kiganja kimoja cha mkono, inategemea na mkono wako ulivyo. Kisha utaweka ndani yake na unga wa kungumanga. Sasa.
Sasa wengi watasema kungumanga mimi naipata wapi? Kungumanga zinapatikana madukani, kwa sababu kungumanga ni miongoni mwa dawa moja nzuri sana, hususan katika masuala ya mivuto na kutibu nguvu za kiume na kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kwa wale wanaosoma grupu zangu za kulipia, wanaochukua wanaosoma katika ile grupu la mitishamba, huu mti waliosoma miezi 4, sababu unaweza kuingia leo ukatamani kusoma huu mti kumbe una hatua kidogo. Sababu hapa katika tunasoma miti mingi mingi, lakini miezi 4 ukitimiza lazima utakwenda kusoma mti huu wa kungumanga. Nimeelekeza mambo mbalimbali: kumvuta mtu, kuongeza hamu ya tendo la ndoa, kuongeza sijui nyege, kuvuta pesa. Kupitia huu mti wa kungumanga una siri kubwa sana. Sasa miongoni mwa sifa zake pia una sifa ya kuongeza nyege. Hata katika kitabu changu cha nini? Cha tiba mbadala, miongoni mwa dawa ambazo nimeelekeza dawa kuongeza nyege, nimeienda kuelekeza kungumanga. Kwa wale waliokinunua tayari wameshaangalia kungumanga, nimevielekeza pale jinsi ya kuitumia, unawezaje kuongeza nyege kwa wale ambao wanakuwa hawapati ile hamu ya tendo la ndoa. Kwa kungumanga ni dawa moja nzuri sana katika nguvu za kiume. Kwa utaweka na unga wa kungumanga ndani yake vijiko 5 vya chakula, vile vikubwa vile tunavyolia chakula, utaweka vijiko 5 ndani yake. Sasa utaupataje unga wa kungumanga? Unaweza ukazitafuta kungumanga zenyewe ukazisaga mbegu zake, ndo zinazotakiwa, zile mbegu za ndani zile mbegu ukizisaga ndizo zinatakiwa. Lakini kama utakosa mbegu, basi nenda dukani kamwambie nipatie unga wa kungumanga. Huaga unauzwa kwenye maduka anauza dawa zile za kisuna. Kwa wale wanaoishi miji mikubwa mikubwa kama Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, yaani ile miji mikubwa mikubwa yote, haya maduka ya dawa za kisuna huaga yapo, na hivi vitu ni kawaida sana kuvikuta hapo. Kwa hiyo utaweka ndani yake unga wa kungumanga kiasi cha vijiko 5, kisha utaweka na unga wa karafuu maiti. Kuna karafuu tunda na karafuu maiti. Hapo watu waelewe. Karafuu tunda ni ile karafuu inayotoka Zanzibar, ile yenye inanukiaga sana. Ile ndio karafuu tunda. Karafuu maiti ni kidonge, kiko kama kidonge kwa wale walioishi zamani, watu wa miaka ya waliozaliwa miaka ya 80, 70 na 90. Kuna pipi zamani zilikuwa ni pipi kidonge, zinakuwa zina umbo la kidonge lakini ni pipi. Sasa na karafuu maiti iko vile vile, ile yenyewe iko kwenye package maalum ya karatasi. Kwa wale wa matabibu watakuwa sio kwamba jambo geni, wanafahamu kabisa. Kwa sababu miongoni mwa dawa zinazopambana sana na masuala ya mashetani mashetani na majini ni pamoja na hii dawa inaitwa karafuu maiti. Kwa hiyo wao sio geni sana. Labda wewe ambaye ndio kwanza unajifundisha elimu ya tiba unaweza ukaona hii mbona imekuwa mpya eti. Ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo utaweka kidonge kimoja cha karafuu maiti. Kile kidonge utakinunua, na kile kidonge kinauzwa shilingi 2000 kwa 3000 dukani. Nakupa kabisa uelewe. Ukifika dukani usifikiri kwamba utaenda kuipata kwa 500 au kwa 200, ni 2000 kwa 3000, inategemea na eneo unalotokea. Utakisaga vizuri afu utatia ndani yake kidonge kimoja. Kisha mchanganyiko huo umechanganya vitu vyote nilivyokutajia hapo juu, utausomea majina yote ya Barati kwa idadi ya mara 21. Barati, Kari, Tatiri, Turan, Masjal, Basjal, mpaka jina la 28. Kwa utaratibu ule ule jina moja lisomwe kwa idadi ya mara mbili mbili. Kwa hiyo kama hujafahamu utaratibu huu, nimeshaelekeza katika klipu ya kwanza, ya pili, ya tatu, kule nimeelekeza utaratibu na mambo mbalimbali. Pia unaweza ukanunua hichi kitabu kikakusaidia kukuongoza katika namna ya kufanya dua hizi. Ukishausomea huo mchanganyiko kwa idadi ya mara 21, baada ya kisomo hicho, mgonjwa sasa huyo mwenye tatizo la nguvu za kiume atatumia kula vijiko 2 vile vya chakula kutwa mara tatu. Atakula asubuhi, na ni vizuri ale kabla hajakula chochote, ale mchana tena vijiko 2 kabla hajakula chochote, na jioni kabla hajakula chakula kile cha jioni. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anakwenda kuondokana na changamoto hiyo ndani ya siku chache sana za ukosefu wa nguvu za kiume. Hii ni matatizo ya kuanzia ya kurogwa, matatizo ya kibiolojia na matatizo ya vifungo. Maadamu tu wewe una shida ya nguvu za kiume, basi nenda katumia tiba hii, itakusaidia sana. Mimi nakwambia hivi, changamoto kama hizi za nguvu za kiume nakutana nazo sana na watu wengi. Miongoni mwa dawa inayofanya kazi vizuri na inawasaidia sana watu, hii mimi imenipa mirejesho mingi. Sababu mimi siwezi kusema hii nimeshaitumia, mimi sina tatizo hilo.
Lakini wale wenye shida sana napowaelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, au namtengenezea bwana wewe nenda katumie, anapokwenda kutumia anapata matokeo ya haraka. Na wewe nenda kaitumie. Yaani ni uvivu wako tu ndo ushindwe mwenyewe, lakini ndo tayari solution limepatikana. Sasa kuna shida moja. Wanaume wengi wanatumia dawa za nguvu za kiume. Mimi nakushauri kama wewe una shida hiyo, acha kwanza kutumia zile dawa afu ndo utumie tiba hii. Kwa sababu kuna madawa mengine ukishaanza kuyatumia basi baadaye yanakuja kukupa ulemavu. Mfano Viagra. Viagra ni vidonge maalum vya kuongeza nguvu za kiume. Unakinywa kabla ya nusu saa au saa moja unapokwenda kushiriki ile tendo. Sasa Viagra ina asili ya kwenda kuua misuli ya nguvu za kiume. Kuua, sio kufanyaje, yani kuua kabisa. Kwa hiyo itakusisimua kwa nguvu, utafanya, utafanya, lakini huwezi tena kusimamisha uume kama haujatumia Viagra maisha yako yote yaliyobakia. Kwa hiyo unakuwa tayari umeingia kwenye ulemavu. Kwa hiyo nakushauri achana na zile dawa zote, sijui mikongo mani, sijui mivumbi ya nini, achana na hizo, tumia hii alafu uone matokeo yatakwenda kufanyaje. Inshallah hii ni nguvu za kiume. Lakini pia faida nyingine tunayopata katika kipengele hichi cha kombe la Barhatih ni kutibu maradhi ya tumbo. Tumbo sasa hapa kuna maradhi ya tumbo, ile tumbo linasokota, sijui tumbo la mshipa wa ngiri, tumbo la sijui la chango la uzazi, tumbo la vidonda vya tumbo. Yaani tumbo la aina yoyote wewe liletee hapa solution lake hapa. Najua kuna matumbo aina nyingi, siwezi kuyataja yote, lakini wewe kama unasumbuliwa na matatizo ya tumbo, nenda kafanya tiba hii, utamshukuru Mungu wako. Cha kufanya kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo aina yoyote ile, mfano mchafuko wa tumbo, uvimbe, sijui nini, vimefanyeje, yani vile matatizo vyote vya tumbo vile, basi utakachokifanya utaandika majina yote ya Barhatih katika karatasi kwa idadi ya mara 3, na utatumia wino wa zafarani. Kisha maandishi hayo utayaosha kwa maji safi. Kisha maji hayo utaweka ndani yake na dawa inayoitwa mvuje. Mvuje, hizi ni dawa za kisuna nakutajia. Mvuje, nenda kachukue mvuje ya unga. Kuna dawa inaitwa mvuje. Sema hivyo hivyo mvuje. Wala useme sijui mvunge, sijui, mwambie nipe mvuje ya unga. Weka ndani yake mule kidogo. Hata kiasi cha kijiko kimoja, inategemea na maji uliyoyaandaa. Maji yakiwa mengi na mvuje utakuwa mwingi. Maji yakiwa machache kulingana na mahitaji yako ya matumizi yako, basi utaweka kulingana na wingi wa maji. Kwa mfano, kama maji yatakuwa lita 2, mvuje utakuwa ni vijiko 2. Kama maji yatakuwa lita 1, mvuje utaweka kijiko kimoja. Sasa utakuwa una double hivyo hivyo kulingana na maji uliyoandaa. Kisha mgonjwa atatumia kunywa nusu kikombe cha dawa hiyo kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7. Sasa hapa hakuna kisomo. Hapa ndio tunakuja kutofautisha baina ya kombe la kusoma na kombe la bila kusoma. Kwa hiyo hapa ni kutengeneza tu, kuyaandika, kuyaosha, kisha kuchanganya na hiyo mvuje, alafu mgonjwa anakwenda kutumia. Kwa hiyo hapa hakuna kisomo. Sasa mtu anaweza akafuata hapo kwenye comment anasema, shehe hapa sasa nisome majina Barhatih, yani penye sijasema usisome. So yani ukisema hapa hakuna kisomo, hapo hakuna kisomo, usijiongeze. Hapa ni kusoma, somea. Kwa hiyo ndio maana nikasema kombe zipo za aina mbili. Kuna zile kombe za kusomea ndani yake baada ya kuandika na kuosha maandishi, na kuna kombe zingine tu ni kuandika, unaosha kisha unakwenda kutumia. Kwa mgonjwa atatumia kikombe kimoja cha dawa hiyo anywe kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7 au zaidi, inategemea na yeye tatizo la tumbo lake lipo vipi. Dawa hii ni mujarabu sana na inasaidia sana kwenye matatizo ya tumbo aina zote, matumbo hayo, mamishipa mishipa, sijui manini nini, machango chango ya uzazi, namna kama hivyo. Lakini pia shida nyingine tunayoweza kuipata kutatuliwa na majina matukufu ya Barhatih kupitia kipengele cha kombe la majina ya Barhatih ni kutibu maradhi ya macho. Maradhi ya macho aina zote. Maana mtu anasema mimi bwana jicho langu halioni vizuri, sijui lina ukungu, sijui halioni mbali, halioni karibu, mara sijui linatoka machozi, jicho linauma. Wewe leta matatizo yote ya macho. Ninaposema kipengele katika majina ya Barhatih, orodhesha matatizo yote yanayopatikana katika sekta hiyo. Nenda kajaribu hii dawa, itakusaidia sana. Wewe labda unaweza ukawa hujai kuitumia ikakupa matokeo, lakini leo mimi nakukumbusha, tunaenda kaifanyie kazi kwa utaratibu huu. Wallahi utakuja kuniambia siku moja hapa kwamba shehe nisha Hangaika sana. Maana kuna mwingine anakuambia, shehe, yani mimi unavyoniona nimeshasomewa visomo vyote vya duniani. Sasa huyo mtu ukimwambia hebu nitajie hata kisomo kimoja ulichosomewa, atakuwa hajui hata kimoja. Kama ni dawa nishatumia zote za waganga lakini sijapona. Lakini mtu unamfanyia Barhatih tu kidogo afu anapona, afu anashangaa, hivi umetumia dawa gani? Sasa wewe si uniambia umeshatumia visomo vyote. Je, hivi kweli Barhatih ilipita? Mimi hata matabibu wananipigiaga simu wananiambia, shehe, mimi nahitaji unisaidie. Mgonjwa wangu uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Nimetumia dawa hii na hii wala. Sasa namuuliza swali moja. Hivi Barhatih umeshaitumia? Ah, Barhatih bwana naijua lakini zinakuwa nyingi. Sasa namwambia nenda kafanye Barhatih kwanza. Ikishindwa Barhatih, basi sasa ndio nipigie simu. Lakini mtu anapokwenda kufanya Barhatih moja kwa moja anapata matokeo, alafu anarudi kuambia bwana ile tatizo limekuwa mluka. Kumbe Barhatih ndio maana mashehe wengi kiukweli hawaipendi kuifundisha. Kweli Barhatih ina masharti, lakini sio masharti ya kumfanya mtu ashindwe kuitumia. Na tutakuja kuelekezana huko mwisho, lakini nayaona yale masharti hata kama mtu hajayazingatia lazima atapata tu matokeo kwenye Barhatih. Lakini utaratibu ndo huu huu na uwe na mwingine tutakuja kuelekezana kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Barhatih kwa nini watu waifundishi? Kwa sababu Barhatih ndio elimu ya ngome yao. Wao ni kama vile nguzo au ngome wamejiwekea kwamba mtu anajua nikishamfundisha huyu Barhatih atakuwa kama mimi, atakuwa mkubwa kama mimi, basi sitakuwa na ujanja wa kumzidi tena. Kwa hiyo anaacha kufundisha. Unaweza kufundisha elimu zingine zote, akufundisha mashikeli, si manini manini, matalasimu, lakini Barhatih hakwambii no. Akwambia sasa Barhatih kumbe ndio elimu ya ukubwa. Sasa kwa nini mtu asimfundishe mwanafunzi wake ili na yeye akue katika sekta ya kielimu ya tiba? Kumbe unakuta ni uchoyo tu wa binadamu. Unakuta mtu paka anakufa, amejaza vitabu ndani yake, hajai kuitoa ile elimu kwa watu wengine, yeye kaisoma kwa shehe wake na yeye akakaa nayo, akaifanya kama ngome yake. Kama ulinifuatilia katika kipengele cha Barhatih kuanzia clip ya kwanza mpaka hii clip ya 7, utakuwa umepata faida nyingi sana. Nimeelekeza mpaka kuweka kinga ya mwili usiweze kulogeka. Na yeyote atakayekusubutu kukuambia nataka nikuloge au akasubutu kukuloga, anaweza akapoteza maisha. Sasa sio elimu ndogo, ni elimu ya kiutu uzima. Barhatih na mambo mengi mengi mengi. Mimi na wanafunzi wangu zaidi ya 50. Miongoni mwa wale wanafunzi kuna wengine wanafanya tiba. Yaani wanasoma na huko wanafanya tiba. Sasa kuna shehe mmoja alinipigia simu akasema, shehe, mimi nilienda nikamsomea mtu dua. Nimesoma dua kweli, Rukia nimesoma kweli, jini anacheka tu. Nikamwambia wewe bwana kijana mdogo sana. Nimeshasoma visomo vingi. Nikamwambia hivi, nikamwambia sasa ulinipigia, akanipigia simu kipindi kisomo kinaendelea. Jini anacheka tu, ana relax. Nikamwambia ni jini, msomee Rukia ya Barhatih. Jina moja tukio ulisome kwa idadi kadhaa. Tutakuja kuiangalia Rukia Barhatih huko mbele. Alipomsomea tu akafika jina la ngapi tu, yule jini akapiga kelele sana na kuona kwamba anaumia. Shehe, unaniua, unaniua, hebu mimi naondoka, naondoka, naondoka mimi. Kwa hiyo unakuta kwa vitu vingine unaweza ukaona hadithi kama hivi unasema, hivi inawezekana kweli? Vinawezekana ndugu yangu. Yaani uache tu mwenyewe, lakini ndio hivyo wanaofanya yanatokea matokeo makubwa sana mpaka wanajishangaa, hivi ni kweli ndio hivi? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Barhatih ni elimu ya kikubwa. Unaposoma Barhatih au unapofuatilia hii elimu usiichukulie kama elimu ya kawaida. Ni elimu nzito mno. Tutakapofika jina la moja moja, jina la moja moja ni katika tafasiri na nani na faida zake, utakwenda kushuhudia maajabu makubwa sana ambayo labda inawezekana hujawahi kuyasikia, na kuna mengine ushawahi kuyasikia, ila kuna mengine yataongezeka. Tunaamini mwalimu hata kama umesoma kwa walimu kadhaa, lakini hawatofanana wote. Kila mmoja atakuwa na njia yake ya kukupeleka, lakini mimi nitakupeleka katika njia ambayo itakuwa nyepesi sana. Utaweza ukaidharau katika macho yako, lakini ukiingiza kwenye vitendo ndio utakapogundua maajabu yake. Sasa twende kuangalia maradhi ya macho, unajitibuje? Katika issue ya Barhatih, kwa kutumia majina ya Barhatih, ukiwa unasumbuliwa na ugonjwa wa macho, basi utakachokifanya utaandika majina yote ya Barhatih, yote utaandika kwa idadi ya mara 3, na utatumia wino wa zafarani katika karatasi, tena karatasi vizuri iwe ile nyeupe, au ukikosa karatasi nyeupe andika katika chombo kisafi. Sasa katika chombo uandikaji wake unaandika jina la kwanza mpaka pale litakapotosha, utafuta yale maandishi utahifadhi. Tena unaandika tena jina linalofuata hivyo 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 mpaka jina lile limetosha katika kile chombo, unafuta tena yale maandishi mpaka yatimie yote. Ndio shida kwenye Ya kwenye nini? Ya kwenye chombo. Lakini kwa karatasi unaandika tu, unaandika, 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 afu zile karatasi unazipeleka kuziweka katika maji. Sasa kisha baada ya kuandika majina hayo mara tatu utayaosha maandishi hayo kwa maji safi. Kisha ndani ya maji hayo utatia ndani yake na asali kidogo. Asali kidogo. Sasa kidogo usiweke kijiko kimoja, weka maji ya kutosha, weka na asali ya kutosha, ila asali isiwe nyingi sana. Kisha utaweka na maji yaliyokamuliwa katika majani ya kivumbasi. Kivumbasi sijui kwa lugha nyingine unahitaji, lakini kivumbasi ndio jina maarufu. Hata ukitaka kukiona hicho kivumbasi kama haukifahamu, ingia Google. Google pale, andika kivumbasi au andika mti wa kivumbasi. Itakapoanza kusearch itakuletea upande wa image. Sehemu ya kwanza itakuwa imeandikwa image, sehemu ya pili itakuwa imeandikwa sijui kitu gani. Ila bofya wewe penye image pale mkono wa kushoto mwanzoni. Ukibofya image watakuletea picha za kivumbasi, utaufahamu mti. Ni kamti kadogo sana ambako kana mambo makubwa. Pia mimi nilishakafundisha katika grupu zangu, lakini huku tutakuja kufundishana siku za mbele, kwa sababu huku mimi sijafundisha miti mingi kama nilivyofundisha kwenye grupu. Wanaosoma kwenye grupu za kulipia zile WhatsApp mpaka saizi walio mbele kabisa wana zaidi ya miti 40 waliojifunza. Sasa wewe fikiria ukajifunza tu miti 10 alafu ukajua jinsi ya kuitumia. Unatakiwa uitwe tabibu au muuguzi, kwa sababu wewe hii miti ukijua kuigeuza geuza, na unakuta mti mmoja tunaeleza mpaka matumizi 20 au zaidi. Kwa ukijua kuutumia ule mti ukaugeuza geuza, unakuwa mtu mmoja mkubwa sana. Tunajifundisha ndani yake maradhi ya kibiolojia, maradhi yanayotokana na majini unawezaje kuyatibu, maradhi yanayotokana na mashetani unawezaje kuyajibu, maradhi sijui ya kichawi unawezaje kuyatibu kupitia miti hiyo hiyo. Kwa hiyo kivumbasi nimeshakifundisha, lakini kivumbasi kwa waliosoma grupu zangu, ukisoma ukafikisha miezi miwili unaenda kujifundisha kivumbasi. Sio kwamba mwezi wa kwanza utakuwa hujajifundisha, utakuwa umejifunza miti mingi, lakini huu mti unapatikana katika mwezi wa pili katikati pale unakuwa umeshajifunza. Sasa kivumbasi watu wengine wanaita mfunguo, na huu mti miongoni mwa siri zake ni kudokeze tu kidogo. Huu mti wanaita mfunguo, una uwezo wa kufungua jambo lolote la kichawi ulilofanyiwa, lakini pia mti huu ndio funguo ya kuzimu. Wanapotaka watu washirikina kwenda kuchukua yale mavazi, kwa sababu washirikina miongoni mwa tabia zao wengine huwa hawaweki mavazi yale ya kichawi katika ndani ya nyumba zao, wanaweka makaburini. Sasa kule makaburini wanapokwenda kwenye shughuli za kichawi uga wanakwenda na aka kamti, wanafika pale wanafagia fagia kidogo kupitia kamti, alafu wana bakola yao ya mti fulani, siutaji hapa na maana najua nikikutajia unaweza ukaleta balaa lingine. Wanafika wanapiga pale, wakishapiga pale mlango wa kuzimu unafunguka, wanaingia, wanachukua vitu vyao, mavazi ya kichawi wanavaa, wanaondoka. Saa 11 ile swala wanarudi tena, wanavirudisha vile vitu, wanafunga, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo unakuta mchawi kumshtukia ni kazi kweli. Unaweza kuambia huyu bwana ni mchawi, lakini ukienda kumkagua ndani hukuta hata lile likaniki lake limoja. Kumbe mavazi yale wanaficha makaburini. Sasa hivi vitu vyote nimevifundisha katika mti huo. Kwa wale wanaoendelea kusoma na waliosoma watakuwa wanakumbuka hivi vitu tulijifundisha huko. Ila hata wewe hujachelewa, hata wewe leo ukitaka kujiunga unajiunga afu unaendelea kupata darasa. Sasa huu mti wa kivumbasi utachukua majani yake utayatwanga, alafu utachanganya na maji, ukamue maji. Unaona bwana? Ukishakamua yale maji ndio utachanganya ndani yake. Kisha maji hayo sasa utakuwa unaoshea katika macho yako. Yaani unakuwa ila asubuhi unaoshea, unanawa macho yako asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo mpaka utakapokuwa vizuri. Sikwambii ni siku ngapi, lakini kuna mwingine kulingana na tatizo lako, kama ni la muda mrefu, hii dawa utaitumia hata ndani ya wiki 2, wiki 3. Lakini kama tatizo ni la muda mfupi, unaweza ukashangaa ukaosha tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya saba, ghafla macho yanafunguka na unashangaa yale mambo yote yanapotea. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kuyatumia majina ya Barhatih. Najua kuna mambo mengi, tutakuja kujifundisha mambo mengine huko, kuwatesa majini. Majini yaliyo katika mwili, wale wanaojifanyaga wanashindwa kutoka. Tutakufundisha namna ya kuwatesa. Lakini vile vile kuna kuvunja vunja uchawi ulio katika mwili wa mgonjwa. Hata kama haujui mgonjwa amelogwa na uchawi gani, nitakuja kufundisha jinsi ya kwenda kuvunja vunja na kutupa nje kupitia majina ya Barhatih. Alafu mwisho tutakwenda kujifundisha rukia ya Barhatih. Alafu tukimaliza tunakwenda kuchambua sasa jina moja moja la Barhatih. Kwa hiyo hili darasa la Barhatih litachukua muda kidogo, lakini wewe usichoke kunifuatilia. Ukimaliza hili darasa na kuhakikishia nenda kafanye tiba. Kwa utaratibu huu tutakaokuwa tumeelekezana, utapata mafanikio makubwa sana. Wewe pia ambaye unahitaji kujifundisha elimu hii kwa undani zaidi au kuyatumia majina ya Barhatih, usiwe mnyonge. Unaweza ukakipata kitabu chake nimekuandalia cha majina haya Barhatih na faida nyingine nyingi sana humo ndani yake. Kuna elimu ya masaa kama vile kina Kamari, Mirihi, Mushtara, Zohari, Zuhurati, Shamsi, kina Atwaldi. Nimekuwekea humo ndani yake, utakwenda kusoma na kujua masaa yanatumikaje katika nyanja mbalimbali. Mfano lile darasa nilopandisha jana, clip yake ya mti wa mkomamanga, wengi wameuliza kuhusu masaa ni aje. Kasema hiyo ni elimu, lakini mwenye kitabu cha Barhatih nimeiweka. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakusaidia sana. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 15,000. Kitabu cha majina matukufu kinaitwa Utukufu wa Majina 28 ya Barhatih. Kwa hiyo hichi kinauzwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Ukiwa Uganda unalipia 15,000 ya Kitanzania. Ukiwa Kenya unalipia 800 ya Kenya au 15,000 ya Kitanzania. Hivyo hivyo Zambia, Burundi, Kenya, si wapi wapi wapi, popote pale utakapokuwa, madamu tu pesa inayotakiwa kuingia kwenye akaunti yangu ingie shilingi 15,000 tu. Kama utaniwekea na kutolea ni wewe kwa rehema zako, lakini mimi nahitaji akaunti isome 15,000 na kutumia kitabu ukiwa nchi yoyote kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile unaweza ukakipata kitabu changu cha mitishamba, elimu ya mitishamba namba 1, namba 2. Unaweza ukajipatia kitabu cha dua, kina madua mbalimbali kupitia Qur'ani, na kile kitabu cha tiba mbadala. Vyote hivi vinapatikana kwa njia ya soft copy, unatumiwa ukiwa nchi yoyote duniani. Vitabu hivi vinakufikia. Kwa hiyo usiwe mnyonge ukasema natamani kujifundisha elimu hii anayofundisha Sheikh hapa kwa undani zaidi nikiwa karibu na mimi na familia na nifundishe. Basi vitabu vipo, ni wewe tu unaniambia nahitaji kitabu gani Sheikh, mimi nitakwambia bei yake na inshallah nitakutumia muda mfupi. Wote waliowahi kununua vitabu kwangu ni dakika chache, ukiwauliza watakwambia ni dakika chache. Yaani ukinikuta online ni muda huo unafanya malipo na muda huo kitabu kinaingia katika simu yako na muda huo unaweza kukisoma, na ukitaka kwenda ukitoa kopi ni wewe free, hakijalimitiwa wala hakina shida yoyote. Ehe. Alafu kuna jambo lingine watu waga nasomaga komenti zenu hapo chini wanasema Sheikh, nipe namba yako ya WhatsApp. Hizi namba unazoziona zinapita katika screen hapa zote ni namba zangu. Sio ni mapambo, hizo ni namba zangu hizo. Kuna hiyo ya Voda, kuna hiyo ya Airtel na ya Tigo. Hizo ni namba zangu mimi na zote zinapatikana WhatsApp na zote zipo online muda wote. Ukikuta namba moja ipo online ni zote zipo online, kwa sababu mimi nina utaratibu maalum wa kuzitumia hizo namba. Zote zipo online na zote zinapatikana na zote zina jina hili moja. Ukitumia namba yoyote kunitumia pesa zinatoa jina la Bashir Hussein Lugamba. Ndio jina ambalo huwa linatokea katika namba hizo. Kwa hiyo usije ukaniuliza tena swali kwamba nipe namba ya WhatsApp, nipe namba yako ya WhatsApp. Namba ni hizo hizo, na kila aliyejaribu kuziingiza katika mfumo wa WhatsApp zilitokea. Hata kama itakukatalia, fanya tu utaratibu wa kuisearch search hiyo namba, zote zinapatikana WhatsApp na zote ziko online muda mrefu. Kwa hiyo inshallah tutakutana katika klipu nyingine katika siku nyingine sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.